Tuko katika uzalishaji wa sabuni ya maji siku ya leo nzito, multipurpose liquid soap. Hatua ya kwanza tunamimina chumvi katika jaba, na chumvi ambayo unapaswa kutumia wewe iwe chumvi ya mawe, usitumie chumvi ambayo imesagwa. Ikitokea umetumia chumvi ya kusagwa, basi iwe imebidi sana. Yes, siku zote zingatia sana kutumia chumvi ya mawe. Hatua nyingine ambayo itafuata, utamimina siles au utamimina Texapon, hiyo inaitwa jina lingine, lakini wengine hupenda kuita unga roll. Kisha utakoroga kwa pamoja. Karibu sana msikilizaji, na kualika kwenye madarasa yetu ya WhatsApp online kupitia 0783 500 kisha 971, 0783 500 971. Lakini tuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Kama utahitaji kujipatia nakala ya kitabu chako, vile vile utatutext kupitia WhatsApp, usipige hizi namba kawaida, text kupitia WhatsApp. Baada hapo tunaanza ukorogaji kama kawaida. Baada ya kuona kwamba ukorogaji umeshaanza kushikamana vizuri, hatua nyingine ambayo itafuata, tunaanza kuweka jagi moja la maji na tunakoroga kuelekea upande mmoja pia. Ikiwa msikilizaji, kama unapenda kujifunza ujasiriamali, subscribe kwenye channel yetu ya Lodness Enterprises, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kukuletea makala au kukusogezea makala mbalimbali ambayo yanahusiana na uzalishaji wa bidhaa za viwandani au za kijasiriamali, kisha kukuongezea wewe tija ambao unapenda kutufuatilia. Baada ya hapo msikilizaji, ukorogaji ni kama kawaida. Tukiona kwamba ule mkorogo umeshikamana vizuri, tunachota tena jagi lingine la maji, zeni tunamimina. Kila kitu hapa msikilizaji kina kipimo. Kila kitu kina kipimo, usikadirie. Napenda sana kama utakuwa interested, ujifunze kwanza ndipo uanze kuzalisha. Watu wengi wanaangalia video, wanazalisha bidhaa zao, sikatai, ni sawa. Lakini ikiwa utapata vipimo sahihi ni vizuri. Lakini endapo hautapata vipimo sahihi vya kuzalisha bidhaa yako, sio sahihi. Kwa hiyo ushauri wangu ni upi kati ya hayo maelezo ambayo nayatoa? Ingia kwenye madarasa, jifunze au jipatie nakala ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kwa sababu nimeandika formula zote na nimeandika namna mbalimbali ambavyo unaweza kuzalisha hata ukiwa mwenyewe, vipimo nimekuwekea pale. Kwa hiyo usikurupuke kwanza, utaharibu soko, utaharibu wale wateja wako, kwa wataondoa imani juu yako. Na wateja wakisha kuondoa imani juu yako, basi hata kesho na kesho kutwa ukizalisha bidhaa nzuri ambayo ina ubora, hawatakuamini tena, watajua ndo yale yale ambayo uliwatengenezea mwanzo. Yes, tunaendelea na hii hapa ni fursa msikilizaji. Usikae pale kulaumu kwamba hakuna ajira. No, ajira zipo na mwenyewe utakavyojiamulia. Kwa hiyo hatua ambayo itafuata, tutachukua chombo kingine pembeni, na katika hii chombo kingine pembeni tutapima maji kiasi, kisha tunamimina soda ash. Hapa soda ash, lakini wengine pia hupenda kuita sodium carbonate. Tutamimina sodium carbonate pale, tunakoroga kuelekea upande mmoja. Kazi yake kubwa hii hapa inaongeza mapovu, lakini pia inapunguza makali ya sulfonic acid. Na sulfonic yenyewe ndo hii hapa ambayo tunaenda kuimimina kwenye huu mkorogo muda huu hapa. Kwa tunamimina sulfonic acid namna hiyo, tutaendelea kukoroga taratibu. Zingatia sana chombo ambacho unakiwekea maji kiwe na ukubwa wa kutosha, kwa sababu hapa utakapoweka sulfonic acid itaanza kureact, itaanza kutoa reaction ya mapovu mengi kiasi kwamba itajaa hiyo ndoo hapo ambayo inaonekana. Kwa hiyo jitahidi sana kutumia chombo ambacho kina nafasi ya kutosha ili kwamba isiweze kumwagika bidhaa yako, na ikimwagika unaweza kuona imejaa mpaka juu kabisa. Then tunarudi kwenye ule mkorogo wa awali, ule mkorogo wetu wa mwanzo, tunamimina mkorogo wetu na tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Yes, tunakoroga kuelekea upande mmoja. Tunakoroga kuelekea upande mmoja. Zoezi la ukorogaji likianza haupaswi kupumzika. Baada ya hapo tunasogeza pembeni, tunachukua ndoo nyingine pembeni tena. Zeni tunaweka maji kama kawaida yetu. Hapa msikilizaji, tunataka tuweke alkatu. Alkatu kazi yake kubwa ni kuongeza uzito wa sabuni yetu. Kwa sabuni yetu pia tunaongeza uzito kwa kutumia alkatu. Vile vile unaweza kutumia CMC, ila nikushauri kwamba ukipenda kutumia CMC basi yale maji yawe ya moto, yasiwe maji ya baridi. Lakini kwa alkatu Kote inafaa. Maji ya baridi sawa, maji ya moto sawa. Kikubwa ambacho unapaswa kuzingatia ni kwamba sabuni yako uizalishe katika formula nzuri, ili kwamba baadaye kisha kutulia isijitenge. Zingatia sana sabuni yako, tumia formula simple ambayo unajua hautaisahau, lakini pia unajua kwamba sabuni yangu haitajitenga. Zaidi ya hapo, tunaunganisha na tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Msikilizaji, na kualika, hii hapa ni fursa unaweza ukafanya popote pale ulipo, ikakuelekeza malighafi, duka la malighafi la karibu ambalo liko na wewe, ukanunua malighafi zeni ukajifunza, ukaanza kuzalisha bidhaa zako. Yamkini unaweza ukazalisha za biashara sawa, inaweza kuwa ni mradi wako wa sabuni za maji sawa, lakini unaweza ukazalisha pia hata kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo nakukaribisha na kualika sana. Hii hapa ni Lodness Enterprises. Mwisho wa yote tunaweka perfume, tunaweka rangi, tunaweka citric acid, tunaweka glycerin, tunaweka CDE. Sabuni yetu itakuwa imekamilika kabisa. Tutasubiri angalau masaa 3 mpaka 6, zeni baada ya hapo tunaifungasha. Pamoja na hayo, naruhusiwa kuikoroga kidogo kidogo, angalau kila baada ya nusu saa unairudia unaikoroga. Kadri unavyozidi kuikoroga ndivyo inavyokaa vizuri zaidi. Karibu sana, naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Nimekuandalia hiyo nakala ya Miliki Kiwanda Chako. Karibu subscribe pia kama unapenda makala ya ujasiriamali.